Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi khalaqal insana min alaq wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, bado tunaendelea katika zile jumbe zetu za wiki. Leo tuna mada isemayo kwamba thamanu insha Allah, thamani ya neno insha Allah, neno ambalo tunatakiwa tuzunguke nalo katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Surat Kahfi, anasema kwamba wala taqulunna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, yani wala taqulanna li shay'in fi hali min al-ahwali illa an taqula insha Allah. Maana ya kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala kwetu kwamba usije ukasema jambo lolote lile lililopo katika hali yoyote, ukasema mimi nitafanya kesho. Allah anatutaka tutegemeze neno hilo na neno insha Allah, ndio mafhumu ya Allah ya aya hii. Na ameileta hii ni kwa sababu gani? Wasema kwamba hadha isharatun min Allahi ta'ala lirasuli ila al-adab. Kauli hii ni ishara, alama, dalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtume wake kuelekea katika adabu. Neno insha Allah, kila unapotamka jambo basi ni adabu. Sisi tunamfuata mtume na mtume ameamrishwa jambo hili, kwa na sisi hatuna namna, basi tufanye hivyo. Tukifanya hivyo ndo tumefanya adabu, kwa sababu miliki ya mambo yote ya maneno yetu ya ahadi zetu tunapoziweka ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tufanye adabu tunaposema, usije ukasema tu kesho nitakuja. Hapana, tanguliza neno insha Allah. Hii ndio mafundisho ambayo tunayotakiwa tuyafanye. Kalmatu insha Allah, neno insha Allah huwa kalmatu tustamalu fi umurina, walakin kathiru minan nas la yu'min bihi. Neno insha Allah ni neno ambalo linatumika sana ndugu zanguni katika matendo yetu, katika mambo miamalati yetu, lakini wengi miongoni mwa watu pia hawaliamini neno hili. Hawala yaqinun inda ma yantiqu kalimatu insha Allah, na wala waliokuwa wengi hawana yaqini pale ambapo wanapotamka neno insha Allah. Wa hatta yujadu thalathatu ahzab, mpaka neno hili kwa kutokuwa na yakini katika kutamka neno insha Allah linaleta sasa zaidi ya mipasuko mitatu. Wa mwanzo katika hawa watu watatu ni wale ambao alladhina yantiquna, wale ambao wanatamka neno hili insha Allah bila yaqini wal ikhlas, bila yaqini wal ikhlas. Yani wakisema neno insha Allah wenyewe wanasema tu insha Allah, lakini ni imani za watu tu za mdomoni, hakuna ukweli moyoni. Mdomoni wamesema tu insha Allah, lakini moyoni kunakuwa hakuna kitu. Tunakatazwa tunapotamka neno insha Allah. Walladhina yutiquna bistihzai, na wapo wale ambao wanatamka neno insha Allah kwa istihzai, upuuzi, kwa kebehi. Hili ni kundi la pili pia, neno insha Allah wanalisema tu insha Allah. Sasa hii pia ni tatizo vile vile, haitakiwi tuwe tunafanya ama tunatamka neno insha Allah bila kulizingatia. Na watu watatu, alladhina la yu'minu bihi, ni watu ambao hawaliamini neno insha Allah. Ukimwambia unapofanya ama unaposema kitu fulani kwamba bwana kesho mimi nitakwenda, unapomwambia mtu hebu sema neno, sema insha Allah, kwamba insha Allah nini bwana, hili jambo litakuwa tu, huu ni msiba, wala haitakiwi kuwa hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo tunaleta majambo haya ili mradi tuweze kudumu na neno insha Allah katika ahadi zetu tunapoziweka, tudumu na neno insha Allah katika kauli zetu na vitendo vyetu vitakavyokuja kesho, mwezi ujao, mwakani. Ni lazima tuwekee vitu hivyo, kwa sababu bila neno insha Allah wapo manabii wengi wamefeli katika baadhi ya mambo, na mwisho wa siku ilikuwa kama ni mafundisho, alafu baadaye wakafahamishwa kwa nini ilikuwa hivyo.
Isma'u qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati Fath. Hebu tusikilize aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Fath pale ambapo aliposema kwamba laqad sadaqa Allahu rasulahu, hakika amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake ar-ru'ya, katika ile ndoto yake aliyoota akiwa kule Hudaibia, bilhaqi, kwamba ndoto yako hiyo ni ya kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliota ndoto akiwa Hudaibia. Allah akasemaje? Ama ndoto ilikuwa nasemaje? Ilikuwa nasema kwamba latadkhulunna almasjid alharam insha Allah, ay latadkhulunna ya Muhammad anta wa ashabaka almasjid alharami bimashiatillah. Ndio mantiki kwamba tutaingia. Ndoto ilikuwa inasema kwamba aliota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena aliota mwaka mmoja kabla hiyo Fathu Maka haijafika. Ndoto ilikuwa inazungumza kwamba tutaingia sisi katika Masjidil Haram, kwenda kufungua Masjidil Haram Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo mwaka mmoja ndoto ilitangulia, na baada ya mwaka kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakwenda kufungua Maka, ndio ile Fathu Maka. Kwa hiyo neno insha Allah tunaonyeshwa hata Allah mwenyewe pia anapozungumza katika majambo yake ni lazima aliweke. Je, wewe na mimi ni nani? Tunasema tu kesho bwana, kesho tutakutana. Hakuna neno insha Allah. Kwa hiyo lengo letu ni kufundishana kuingiza neno insha Allah katika majambo yetu, kuingiza neno insha Allah katika ahadi zetu mbalimbali ambazo tunazitoa. Bila kuingiza neno insha Allah, basi tumekhalifu, upo kinyume na mafundisho. Tuangalie kidogo kwa kumalizia hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika Mtume alisema, qala Suleiman ibn Daud alayhi wassalam, hakika Suleimani mtoto wa Daudi amesema, la atufanna laila, wallahi nitawazungukia mimi wake zangu usiku, ala 70 mraat, wanawake wote 70. Alikuwa na wanawake 70 Nabii Suleiman. Kwa hiyo akasema siku moja nitawazungukia wake zangu 70 wote, kwamba atakwenda kufanya kuwaingilia usiku mmoja. Akasema talidu kulla mra'atin minhunna ghulam, alafu atazaa kila mtoto miongoni mwa hao wanawake atazaa kijana wa kiume. Alafu ili weje, yuqatilu fi sabilillahi, ili baadaye sasa wale wanawake 70 wote wakishakuwa wamezaa watoto wa kiume, watakuwa watoto 70, ni watoto wengi sana, basi atatoka nao kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleimani alikuwa anazungumza maneno haya mbele ya wafuasi wake. Tuone hapa dhamira yake ni nzuri, atazaa, atawazungukia wake zake waingilie, wapatikane watoto wa kiume 70, alafu watoto wawachukue aondoke nao akapigane vita. Lakini pale pale kulikuwa na watu, qila qul insha Allah, pakasema pale, basi kama hivyo sema insha Allah. Falam yaqul, Nabii Suleiman hakusema insha Allah. Fatafa bihinna, basi kweli usiku ulipofika akawazungukia wale wanawake wake. Falam yalidu minhunna illa imra'atan wahida, basi hakupata kuzaliwa miongoni mwa watu wote hawa waliowatembelea wake wake wote aliotembelea usiku mmoja, hakuzaliwa hata mtu mmoja, hata kijana mmoja, kama vile ambavyo alivyokusudia, isipokuwa ni mwanamke mmoja tu ndio alipata mtoto. Lakini mtoto mwenyewe nisfi insani, ni nusu ya mwanadamu. Dhamira yake apate watu akapiga nao vita. Haya, akapata mtu mmoja huku, lakini mtu mmoja mwenyewe pia nusu mwanadamu. Yaani kama ni viungo vilikuwa ni viwili, basi labda mkono mmoja hana wa kushikia hata upanga kwa ajili ya kupigana. Tatizo ni nini? Tatizo ni kutanguliza neno insha Allah katika majambo yetu. Basi si hivyo tu, wapo manabii wengi ambao akiwepo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, neno insha Allah kuna sehemu aliliacha, tutaona katika klipu inayokuja, tutaweza kuelezea aliacha vipi na ikawaje, na wapo maulamaa wengi amewatokea. Kwa hivyo tuwe tuna kawaida ya kusema neno insha Allah kila pale ambapo tunapoahidi na kutaka kuyafanya majambo yetu. Haya ndio mafundisho ambayo tunatakiwa tuyafanye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.